Dubai ni jiji ambalo linasifika kwa kukua spidi kubwa ya maendeleo. Miaka 1960 palikuwa ni jangwa na sasa ni jiji maarufu katika Umoja wa Nchi za Uarabu, United Arab Emirates. Unajua kuwa Dubai ina eneo ambalo kuna michezo kwenye barafu na ni katikati ya jangwa. Sasa Tubonge TZ tumekusanya vitu vya kushangaza na kuvutia kuhusiana na Dubai. Kwanza, polisi wa Dubai utawakuta wakiendesha magari ya kifahari kama Aston Martin, Ferrari au Mercedes Benz. Lakini magari hayo wanatumia kwa sana katika maonyesho na wakati mwingine kwa ajili ya kufanya patrol katika maeneo mbalimbali. Na uchumi ulivyo mkubwa kwenye jiji hilo, baadhi ya watu wao wanamiliki magari ya kifahari kama hayo na yenye spidi. Hivyo polisi hutumia kuwakimbiza wale ambao wanavunja sheria. Ila usishangae kama utafanikiwa kufika Dubai kuona magari mengi ya kifahari yakiwa yametelekezwa. Sababu kubwa ni kwamba waliyanunua kabla ya mwaka 2009. Uchumi ulivyotikisika baada ya hapo, wamiliki wengi wakawa hawana pesa za kuyagharamikia, hawakuwa na namna bali kuyatelekeza. Lakini ishu ya pili, asilimia 77 ya watu ambao wako Dubai ni wahamiaji. Fahamu tu kuwa kuna asilimia 23 ya watu ambao wanaishi Dubai na ndio walizaliwa kwenye Umoja wa Nchi za Uarabu. Ila wafanyakazi na wajenzi wa jiji hilo ni wahamiaji kutoka Pakistan, India pamoja na Bangladesh. Ishu ya tatu kuhusiana na Dubai, wakati mwingine ukibahatika kufika Dubai basi unaweza kushangaa kwa kuona mifugo ya kusisimua. Matajiri wa Dubai walikuwa wakipenda kufuga cheetah, tiger na hata simba. Kwa nini nimesema kwamba walikuwa wakipenda kufuga? Kwa sasa siku hizi wanyama kama hao ni kosa kisheria kuweza kuwamiliki, na hiyo sheria imepitishwa na Umoja wa Nchi za Uarabu kwamba mtu binafsi hawezi kufuga tena wanyama hao kama mifugo ya nyumbani. Kodi ndiyo kwanza imeanza kuchukuliwa Dubai. Hapo awali palikuwa hakuna kulipa kodi ukiwa Dubai. Karibu miaka 10 walikuwa wakijadili kuhusiana na kukusanya kodi, na uchumi ulivyotikisika basi sheria ikapita, na sababu kubwa sio kwamba wamefulia, bali wanataka kukuza uchumi wa Dubai kwa zaidi. Januari 1 mwaka 2018 ilikuwa kodi kwa asilimia 5 kwenye huduma, huku huduma kama za afya pamoja na elimu ukiwa Dubai ni bure. Lakini tano kuhusiana na Dubai inasifika kuwa kwa kasi ya ajabu. Kwa mujibu wa City Momentum Index, kuanzia mwaka 2014 Dubai imeweza kukua kwa uchumi ambapo imeshajenga njia za treni za chini subway 42 ndani ya miaka mitatu tu, na kwa sasa wanajenga eneo kama hifadhi wakiliita Dubai Land, ambapo pia watatengeneza kisiwa feki eneo hilo. Na kukumbusha tu kama umesahau, kisiwa ni eneo ambalo limezungukwa na bahari. Sasa Dubai ni jangwa na wao wanajenga kisiwa feki. Lakini la sita kuhusiana na Dubai, hoteli ya Burj Khalifa imetumia gold kuzunguka picha ya Mona Lisa. Miongoni mwa jengo la hoteli refu kubwa na ya luxury duniani ni The Burj Khalifa linalopatikana Dubai, lenye square mita 8,000. Hoteli hiyo wametumia dhahabu kufunika picha ya Mona Lisa kama vile unavyoona kwenye picha hii. Lakini ishu ya saba ya kushangaza kuhusiana na Dubai, kuna roboti ambao wanashiriki kwenye mashindano. Ikiwa tamaduni nyingine tunatumia farasi kucheza michezo ya mashindano, basi ukiwa Dubai wanatumia ngamia, na cha kushangaza zaidi ni pale maroboti yanaposhiriki michezo ya mashindano hayo. Thamani ya roboti moja ni dola za Kimarekani 3,000 hadi 10,000, sawa na milioni 6 hadi milioni 22 kwa mkwanja wa kibongo bongo. Lakini nane kuhusiana na Dubai, wanajenga eneo ambalo linafunika anga lenye upana wa square mita milioni 4.5, ambapo eneo hilo linakuwa na hoteli, maduka, parking ya magari, na eneo hilo cha kushangaza zaidi litakuwa likiongozwa na mitambo pamoja na kompyuta, likiweza kuweka wastani wa hali ya hewa ili watu ambao wanatumia eneo hilo wasipate bugdha yoyote. Ya tisa ambayo ni ya kushangaza kuhusiana na Dubai, wao wamejenga ski resort. Nchi zenye barafu basi wanaringa kuwa na maeneo ya kucheza michezo mbalimbali ya kwenye barafu, lakini Dubai ambapo wapo katikati ya jangwa, wao wameweza kuonyesha kwamba wana uwezo wa kubadilisha eneo hilo na kutengeneza eneo la ski resort yenye ukubwa wa square mita 22,500, ambapo eneo hilo limefunikwa na wametengeneza milima ya barafu yenye maporomoko, ambapo washikaji ambao wanaenda kutalii hapo basi wamekuwa wakicheza michezo ya ajabu ya kwenye barafu katikati ya jangwa. Imagine that.
Umependa nini kuhusiana na Dubai? Kipi ambacho unadhani hakiwezekani lakini wao wamekiweza? Niachie maoni yako hapo chini. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea, basi usisahau kusubscribe, lakini pia like video hii na usisahau kushare na wana. Niachie comment, nataka next time nije na nini kwenye Tubonge TZ.